Hapana,
Nini?
Solve it.
maneno yako ndio inaniuma.
Eh?
Maneno gani?
So, Cool Kid
Kwani kuna kitu tunadanganya?
Kuna
is wewe fika,
Watu mko tu mnakaa
kitu kama hiyo.
unasikia?
Mbona unasema hivyo?
watu wa vita, watu wa baba.
Ah, usimsipigane tafadhali. Kaa chini. Kaa chini.
Hakuna kitu kama ati wa baba.
Kaa chini, kaa chini.
Si ati ni wote.
Kaa chini, kaa chini.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kaa chini.
Wewe, wewe.
Hello, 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 what's up guys? So, actually sasa unajua cha kimetendeka, mmeona? This girl alikuwa akiteremka but bahati nzuri Coolkid sister akakuwa anarudi. So, hata akiletana juu hivyo, Coolkid amesema kwamba sister yake amekuja hapa hivi na ako na kitu cha kusema. So this lady ameamua karudi. Mbona umewaka moto hivi hadi ulikuwa unataka kupiga huyu?
Huyu ningempika juu hataki kusikia kitu namwambia.
Eh? Anataka kusikiza kabisa.
Hiyo familia yenu naonaga tu.
Hataki kusikia, anasema sijui kwetu sisi ni malaya, mara
Eh.
Nani anasema?
sijui nini, tunapenda wa baba.
Mnasema mnapenda wa baba. Na si ni ukweli?
Eh?
Si ndio hivyo ndio umesema na si ukweli.
Wewe sasa nimekwambia mbona sister yako asamehewe ukasema ati anafaa tu asamehewe, sio kitu kubwa. Sio kitu kubwa. Kuna nani na baba yako?
Si kusema kitu kubwa, nilisema msamehe ndio at least akuwe sawa.
Nyinyi mimi nashuka hata mmeruka kichwa.
Hakuna haraka.
So, uzuri ni kwamba actually nimepata mtu ana represent that other family hapa na huyo hapa.
Sasa unaona watu hawa.
Kitu cha kwanza ukoje?
Niko poa.
Mama yako amejua story? Of course hajajua. Of course hajajua juu from your reactions naweza jua. Coolkid. Mama yako hajajua story, si ndio?
Niko kwenye harakati. Si nimekwambia mama anakuja.
Uko katika harakati. Ukasema mtu wa kwanza unataka ajue ni sister yako.
Eh.
Na ako hapa hivi.
Eh.
What next? Because nimekuongelesha hapo nikakwambia licha venye huyu msichana amekufanyia hapo just to utulie. Sister yako ako hapa. Wala ikuwa niko ushapata representative, si ndio?
Bro, hao si unaona hawa watu kila siku wananipiga tu vita.
Hmm? Kwani unalimwa?
Kila siku wananipiga vita. Kila siku tunalimwa.
Eh. Mm.
Eh? Sasa si ati sina familia, niko na familia by the way.
Mm.
I have my sister here.
Mm.
At least vitu zingine mimi niko busy, vitu zingine atakuwa napishana tu nao.
Mm.
Eh? Juu wanajiona wanawake basi nimewaletea mwanamke mwenzao.
Eh.
Wadili na mimi ni deal na vitu za kwetu za nyumbani.
Mm.
Eh.
Okay, sawa. So ukoje?
Niko poa.
I think Coolkid amekueleza. Umemwambia bro kila kitu what happened?
Kuna kitu sijamwambia na anajua.
Umemwambia kila kitu. So this lady hapa amekuja ni sister ya mwenye alikunywa sumu jana. Na amekuja hapa hivi akasema kwamba anataka pesa za hospitali.
Wewe si unajua maelezo.
Sawa? Na Coolkid, obvious Coolkid sasa ako na machungu na vitu zingine ita take time tangu aongee ama tuwaze kwa pamoja. Mwanzo yeye ako na hiyo machungu. So me was suggesting kwa Coolkid kwamba mtu wake wa family angekuwa hapa ingekuwa a better thing na tungepata a way ya kusolve. Mwanzo amekuja akapatana na sister Mwende hapa, karibu apigane hapa. Na ukiteremka umeona umetupata huko chini, tumeteremka kama watu wanabishana. Nasikia? But uzuri ni kwamba umekuja hapa and I think you can reason together. Unaona, nyinyi wote hamko kwa this relationship. So at least mkijaribu ku reason pamoja, I'm sure kwamba mtapata a way ya kusolve hii kitu, si ndio? Sasa sister Mwende ako hapa. So sister Coolkid ako hapa. So it's better umwambie yeye, amwambie then Coolkid, you and your sister mmekaa chini, si ndio? Mmeamua aje? Mama yako anajua story ama itakuwa vipi?
Lazima mama ajue.
Eh? Una suggest vipi?
Mama ajue lazima ajue.
Unajua unaweza pata kuna madhe wengine pia ukuanga na inaitwa aje pressure. Unaweza mwambia apate pressure.
Nilimpigia simu na sikumwambia whatever anakuja kufanya, but nilimwambia I make sure amefanya nini.
Eh. Mm. Mm.
So probably on lately Thursday.
Eh.
Lately Thursday mama atakuwa huku.
Atakuwa
Na sasa sitaki kuongea vitu huko behind, nataka niongee hizo vitu ukiwa hapo, ndo nisikuwe na zile ati oh, ilisemekana hii ni uongo, hii ni nini.
Mm.
No.
Eh.
Nataka niongee hizo vitu ukiwa hapo na huyo mzae akiwa hapo.
Eh. Eh. Eh.
Sawa?
Babako.
Eh, oh, baba nani wewe bwana ya dada yetu.
So, So nikuulize, wewe uliwahi jua kwamba babako ana dating hao wasichana wadogo wadogo like anakuanga sugar daddy kwao?
Mm? Ah.
You never knew.
Mm.
Kwa
We? Eh? Eh? So wewe unaona vipi? Madhe ambiwa ama aje?
Eh, inafaa jua.
Eh? So wacha niulize, wewe umetoka, wewe unaishi huku around ama unatoka ushago pia penye mama yako?
Inafaa jua. Ah, mimi naishi huku.
Unaishi huku? We? So,
Sasa shida yako wewe naye ni mpole, utapigana na hao watu.
eh?
Huyu ni mpole huyu, sijui kama atapigana na hao watu bana.
Ah, the thing is, mi hata mi suggest kupigana.
Hawa watu ushaona conversation ya hawa watu yenye kuna amani wewe Levyne, tangu tuanze kufanya na wewe hawa watu.
The thing I'm suggesting,
Umeona conversation ya amani? These people, they are so arrogant. Ni magaidi tu.
Wanajiona tu magangster.
Wacha kutuita hivyo.
Si ni ukweli, mnajiona
Ah ah, usipigane,
Mnafaa mtuheshimu hata.
magangster.
usipigane. Ah,
Hebu songa huko.
Mbona
cheki,
Haiwezi.
pia una support.
cheki, cheki. Stop it,
Pia wewe
Ah, ah, eh,
stop it,
una support.
eh.
stop it, stop it.
Eh?
Ah, umeanza kupigana.
Eh?
Ah, stop it,
Pia
Ngoja, sisi ngoja.
stop it, stop it,
mna support, si ndio? Eh?
Eh.
Sisi ngoja.
stop it, stop it, tafadhali.
Eh?
Hauwezi kupigana.
Wewe wachana na sister yangu wewe. Ah.
Nini?
Wote nitawapiga naye.
Huu naye nini?
Ah, cheki, cheki, cheki.
Huwezi.
Acha, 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 acha vita, acheni vita, acheni vita.
Eh.
Please, please.
Eh.
Cheki.
Nini?
Ah, cheki. Tafadhali, acheni kupigana. Msipigane, msipigane, please.
Umekula tu energy yako kakuleta hapa, si ndio?
Please, please.
Sikukula energy.
Ah, ah, ah. Cheki.
Energy yako kakuleta hapa.
Acheni, acheni, acheni kupigana.
Kuna kukula energy yenyewe nimekula.
Ah, cool, cool, cool. Acheni. Acheni. Iko hivi.
Unaona?
Kuna kitu nimekula.
Kama ni vita itabidi basi tupange siku nyingine. Mwanzo mimi hatuko hapa hivi vita. Sawa? Hatuko hapa vita.
Lakini hawa watu tu kazi yao ni vita vita, wanakujanga kusolve hapa
Please. Please. Please.
Hakuna story na vita.
kuleta vita.
Wewe ndio unafaa utulie ndio tuelewane.
Please, please, please. Unasikia? Please, please, please.
Ndio maana hizi vitu hata zitaisha. Bidhaa zitaisha.
Wacha hatuko hapa kupigana.
You are so arrogant.
Sawa? Najua uko na machungu, sister yako ni ako msick.
Mko tu na tabia mbaya.
Sawa? But tusipigane. Sawa?
Wewe.
Please tusipigane.
Levyne,
Okay, nimekusikia.
Sawa?
Levyne, Levyne naona toa udem hapa.
Eh? Eh?
Hebu toka tuende tu udem hapa. Okay, ndio mtakuwa mnanileteanga tu vurugu kwangu.
So iko hivi, please. Sawa? I'm trying my best kusolve. Unajua sasa ukikuja tuseme unataka usaidizi kutoka kwa Coolkid alipie na tukipigana hatuta solve it.
Kila siku tu ni vurugu, kila siku ni vurugu. Mnatakanga nini?
Hapana, maneno yako ndio inaniuma.
Eh?
Maneno gani?
So Cool Kid, Cool Kid, Coolkid, pia wewe tafadhali msianze like maneno mengine maybe.
Kwani kuna kitu nadanganya? Hapana, mbona bro wanakujanga kuni attack kila siku?
So bro, excuse maybe maneno mengine pia like unaweza pata pia yeye si kama sister yake.
Na mbona wanakuja kuni attack?
Unaona?
Yeye ni nani?
Sawa?
Kwani yeye ndo alikuwa na date?
Hapana, vile unasema TBS sisi tuko na tabia kama ya huyo.
Mbona unani attack? Hapana, wewe usiniletee wewe.
So iko hivi tafadhali. Sitaki tupigane. Unasikia? Sitaki, sitaki, sitaki.
Mnaninyima amani, niko na stress zangu kila siku mnakuja tu hapa. Mnataka nini? Si mkuje basi mniue nyinyi wote. Juu mnaniletea tu pressure zenyu. Mkuje mniue.
Sawa, tukipigana hapa hivi tutasolve kweli tukipigana hivi kila siku?
Unaniletea story za dada yako sio hospitali, hospitali. Mimi ndo nilimpea sumu.
Hakuna kupigana, lakini hiyo maneno yake ni kali
Mimi ndo
So Cool Kid,
inaniumiza.
nilimpea sumu.
Coolkid, chenye anasema, chenye ana suggest ni kwamba, yeye ana suggest kwamba like maneno yako usimtusi wa direct.
Wewe msiniletee bana. Maneno gani? Mimi nimemwambia yeye kwanza, yeye amekuja kama nani? Yeye ndo alikuwa na date. Sasa amekuja kuniambia.
Okay, so unajua imekuja kama a family, unaona?
Amekuja, si amekuja round one. Akasema amekuja kuomba bill. Nikamwambia hakuna mimi pesa napeana ya kutibu watu wamejiua, mtu amejipea sumu. Sawa? Hiyo ilikuwa kitu kubwa. Nimekataa tu kutoa msaada. Sasa umeenda ukacharge huko chini uniletee mimi. Juu nimekataa kuwasaidia. Was it a must? Bana msiniletee bana. Tokeni hapa.
So iko hivi, what we'll do ni kwamba wafikishe report. Juu nyinyi mlikuwa mmesema kwamba mtachukua hatua, si ndio?
Eh,
Kama ni polisi hiyo yenye wanasema watanishika, mi am ready. Endeni mlete polisi wenyu, mkuje mnishike na mniambie makosa ni gani. Kuacha mtu mwenye amelala na baba yangu. Hiyo ndo makosa. Endeni mkuje mnifunge.
So wewe unasema you are ready for anything.
I'm ready for anything.
Eh.
Yes. I don't want to associate with this family again. It's not a family to associate with. So hakuna kitu tunaulizana na wao. That is all. Aende tu.
So umesikia? Yeye kitu ya kwanza yenye amesema hapa hivi ni kwamba hakuna msaada wote anatoa. Sawa?
pia nimesikia.
Yeah, hiyo ndio amesema. So what I do ni kwamba nitakurelease, utaenda fikisha report, waambiana kwamba Coolkid amesema hataki story na kurudisha, yani kutoa pesa. Anasema kwamba msichana alikunywa sumu akipenda. Sasa yeye hatatoa pesa yote, sawa?
Mimi
Ni sawa.
Yeah.
sikumshikia simu na muende mdiscuss. Kama ni mtu anafaa kutoa msaada ni baba yangu, atawapea msaada. Si walikuwa wanatembea pamoja? Kwani mnakumbuka tu boyfriend mmoja? Na huyo mwenye tulimkuta naye.
Tulikuwa tunakujua wewe.
Sasa si nimekupea information, walikuwa na baba yangu. Walikuwa na date basi. Sasa endeni mpigie sasa baba yangu mumwambie sasa your wife amekunywa sumu. Awasaidie, sawa? From there I have nothing else kuongelea. Twende.
Yeah. So umesikia?
Pia nimesikia.
Yeye amekataa, yeye amesema kwamba there's nothing yenye anatoa. Sawa? Juu mwanzo mimi nimejaribu yote yote, naona mkikuja hapa hivi ni vita mnapigana.
Sawa.
Mimi sipendi vita. I'm trying as much as possible msipigane.
Hata mi sipendi vita, lakini vile ananiita vile malaya, sijui hizo vitu zote zimenikasirisha.
Najua the thing is ni venye kwa amekasirika na ako na machungu chenye kilimfanyikia. So maybe anaweza ona this family, ah, sister yake alifanya hivyo, basi pia yako hivyo, and in which unaweza pata is not the same. Si kila mtu hufanana.
Yeah, si ndio?
Unaweza pata yako hivyo lakini wengine kwa, lakini najua kwamba ni machungu na plus ukisikia hivyo imeleta machungu. But wewe fikisha report, I'll come huko nitaona venye kunaendelea na try the way forward.
Mhm.
Sawa?
Okay.
Haya, sawa. Unaweza ishia sasa.
Okay.
Haya, so guys, kumekuwa hivyo, umesikia kwamba Coolkid amekataa kuna usaidizi wote anatoa na there's nothing yenye anafanya. So guys, Ensure kwamba uko hapa hivi, mimi nitafuatilia in everything. Kwa familia ya Coolkid, mamake akiambiwa kila kitu, I'll be here kuwaletea kila kitu tujue kwenda vipi na kila mahali. So guys, ensure you subscribe, like this video and also remember to leave a comment hapo chini utuambie una feel vipi. Na like hii video tafadhali tufikishe 1K like. So guys, hi, have you been desiring to join trading and earn an income at a daily basis but lacked a way to? Levyne FX Hub now provides training and strategies in trading in binary, smart trading and derived trading. Now learn trading and get a free bot as low as 10,000 Kenyan shillings. You can earn up to 2,000 to 5,000 daily with a starting capital of as low as 500 Kenyan shillings. Join us today if interested in trading. For more information, reach me in WhatsApp using 0769 263737 today. Levyne FX Hub, legitimacy in trading.